Mkutano mkuu taifa uliofanyika tarehe 18 hadi tarehe 19 katika jiji la Dodoma. Na mkutano huo umefanyika na mambo mengi sana, lakini jambo kuu lililofanyika ni kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuongoza tena kwa miaka 5 kwa tiketi ya CCM kwa 100%. Na pia aidha umemchagua pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa tiketi ya CCM Zanzibar. Sauti ya Watu imefika katika sehemu mbalimbali kuwahoji wananchi. Je, swala hili wamelichukuliaje kwa Rais wa Zanzibar kuongoza tena kwa miaka 5 kwa tiketi ya CCM Zanzibar, na wanamshauri nini katika miaka yake hiyo 5 ambayo anatarajia kuongoza, ambapo wananchi wakimchagua tena kwa mara ya pili?
Tusiwe oga kwa sababu kuna yote ambayo mazuri yamefanywa kwanza. Kwa nini tuogope? Ambayo Mheshimiwa Mwinyi, Mama Samia wameshatutengenezea barabara nzuri tu ya kupita. Sisi kwa nini sasa tupite pembeni? Tupite katikati kwa uhuru kabisa, kwa sababu tayari yale ambayo ya utekelezaji ya katika Chama cha Mapinduzi yameshafanywa kwa asilimia karibu 100. Ilani ile ishamalizwa. Kwa nini tuogope kuogopa wapinzani? Tuambie mpinzani akisema sisi tumeogopa
Hawana sababu ya kumwita yeye Hussein Magorofa wala Hussein Mabati, kwa sababu 2000 alivyotawala Mzee Karume aliitengeza hii nchi, hakutajwa majina mabaya wala majina yalokuwa yanaweza kumvunjia mtu haiba yake. Ila mimi ninachomuomba Rais wa Zanzibar anyamaze kimya. Ataponyamaza kimya, akiwafanyia maendeleo yatakuwa mazuri. Kisha kumuona mbwa tu analia, kakanyagwa mkia huyo. Kwa maana hichi kinacholiliwa watu wamekanyagwa mkia. Mzee Karume katujengea kila kitu, hakuitwa magorofa wala hakuitwa mabati, hakuitwa chochote, na kafanya maendeleo. Na huyu wanokuja afanye maendeleo, waache Wazanzibari kuweza kumbadilisha majina. Yeye kaja anafanya kama anafanya, si wananchi tulio wengi tunayapenda maendeleo yake Rais Mwinyi anayofanya. Haya alobakia haya maneno ya kanga tu haya vichochoroni yamo. Wawili wakipendana adui hana nafasi, lakini wewe umpendi mwenzio, lakini unaivaa kanga hiyo hiyo.
Ope, unaogopa nini? Nchi yako, eh? Unaogopa nini? Sisi wananchi tuongoze kama hivi tulivyofurahi, kwa hivyo tuzidi kufurahi. Kwa hivyo ile miradi tu wewe ifuatilie. Leo unafuatilia Chwaka kwenda kutizama gati inaanza kujengwa leo, njia Makunduchi ushasema unajenga 4 kwa 2. Sasa zile usiziahirishe ukasema najenga 2 pesa hapana. Fanya vile vile gati ya Samia huko ashasema atendewe vizuri. Kwa hivyo atendewe na yeye haki yake, vile ndio tulivyopenda, lakini maendeleo afanye zaidi na zaidi kama alivyotenda barabara. Mheshimiwa Hussein, tunakushukuru, tunakushukuru.
kabisa. Niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa chama chetu cha Mapinduzi kuweza kufanya mkutano wake mkuu tarehe 18 19 ambao ulikuwa na ajenda ya kwanza ya kumchagua makamu mwenyekiti Tanzania Bara, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao uliwasilishwa na makamu wa kwanza, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na waziri mkuu, lakini vile vile kukawa na mabadiliko ya vifungu vya katiba ya CCM. Lakini baada hapo wajumbe baada ya kujadili kwa muda mrefu, na wao wakaona kuna umuhimu zaidi wa kumaliza kila kitu, wakaona vile vile wamalize na wagombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli vifungu hivyo na wagombea hao wamependekezwa kihalali kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwa taratibu zote, kwa njia zote, na mapendekezo yamesomwa na wananchi wote tumesikia. Mimi sikuwepo Dodoma, nilikuwa nafuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, nimeona. Kwa hivyo nimpongeze Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu wetu mwenyekiti Zanzibar, kwa kuteuliwa tena kuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na nikipongeze tena Chama cha Mapinduzi Kwa kumpitisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa tena kugombania nafasi ya urais kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Lakini nimpongeze vile vile makamu mpya, mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, mzee wetu Steven Masatu Steven Wasira kwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nitumpongeze tu. Na kwa nini wananchi kwa nini wanachama mkutano mkuu ule wa CCM kupendekeza kutaka wagombea hawa warudi? Ni ushawishi wao mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi walizozifanya, na wameonyeshwa kama kwa vitendo video zile. Wangeambiwa hivi hivi ingekuwa na mashaka, lakini wameonyeshwa kwa vitendo yaliyofanyika Zanzibar, yaliyofanyika Tanzania bara, moja baada ya jingine, na hawakumaliza yote, wamemaliza nusu tu. Kwa hivyo nadhania mkutano mkuu ukawashawishi ipo haja ya kuongezea ya kuua wao ni wagombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo kama mimi Mzanzibari, mwana CCM, napongeza, na mkutano ulikuwa mzuri wa kupigwa mfano, ulikuwa na sifa zote za kutoa mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Maana Chama cha Mapinduzi kikifanya mkutano, hata vyama vya siasa vya upinzani vinafuatilia. Kwa Tanzania sasa hivi kama kuna mtu alikuwa na tamaa tamaa ya urais kwamba mimi nitachukua fomu, biashara ile imekwisha. Sasa tunaenda kwenye urais kugombania kwa wabunge, wawakilishi na madiwani. Sasa hivi ndio uchaguzi pekee uliobakia kura za maoni huo. Lakini kwa upande wenzetu juu tayari tushapata viongozi ambao watakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi 2025. Naamini chama chetu kitashinda. Na kitashinda kwa sababu sio ulalamishi, kitashinda kwa sababu ya maendeleo walioletewa na viongozi hawa. Hakuna kitu ambacho CCM hakijawafikia wananchi. Tukienda katika vitu kimoja kimoja tukitaja tumalizi. Barabara tunaona zimetengenezwa za ndani na nje. Mahospitali yanatengenezwa mazuri tu, skuli za orofa ambazo kwa tukuona huko South Africa, Marekani, Malaysia, sasa tunaziona kwetu huku. Uvuvi usiseme, wenyewe tunaita uchumi wa blue na mengi mengineyo. Michezo, juzi umeona timu yetu ya taifa Zanzibar imefanya vizuri, imechukua kombe la Mapinduzi kwa kuwashinda timu moja nzuri sana Afrika inajulikana, Burkina Faso, si timu ndogo katika bara la Afrika. Kwa hivyo nipongeze sana kwamba wananchi naamini wataichagua CCM si kwa ulalamishi, wataichagua CCM kwa maendeleo makubwa walio wafanyia wananchi wao bila ya ubaguzi, kumbagua huyu apate asipate, kwa watu wote. Kwa hivyo mimi nimpongeze Dr. Mwinyi, nipongeze Chama changu cha Mapinduzi, nimpongeze Mama Samia Suluhu, lakini nimpongeze mgombea mwenza ambaye ameteuliwa ndugu yetu Nchimbi ambaye kwa sasa ni katibu mkuu, wawe kugombaniwa kupata nafasi hiyo. Lakini na mimi nimpe safari ya mapumziko ndugu yangu ne makamu wetu wa rais, mzee wetu Mpango, Philip Mpango, na yeye kama tulivyoona katika mkutano huo amesema anataka kupumzika, kwa hivyo tunamtakia mapumziko mema.
Lakini Dr. Hussein, mimi kwanza nampenda Dr. Hussein. Mambo yake yale kwenye yote ameyatimiza, yakesha amepitiliza kiwango. Kwa hivyo na wale wamepita bila kupingwa kwa sababu kwa uchapaji wao wa kazi, na hivyo ndio rais anavyotakiwa. Kwa hivyo Dr. Hussein mimi akikaa madarakani tena, kitu kimoja tu namshauri, kama alivyokuwa hivi sasa mambo yake anafuatilia, asiwe legelege, afuatilie vile vile. Akakaa miezi miwili basi katika ule mradi alouanzisha basi aingie, kwa sababu watu washtuke, kwa sababu sisi Zanzibar tuna yale mambo ya zamani kiufupi. Ukampa mtu mradi tena unakuwa humfuatilii, ndo mradi huo anakuwa yeye haufanyi mpaka pesa zote zinakwenda, ule mradi haukamilishi. Lakini Dr. Hussein miradi yote alifuatilia. Kama uwanja wa Amani alikuwa hatoki, alihakikisha kama huu uwanja wa Amani umekwisha, na alhamdulillah umekwisha. Kwa hivyo na mambo mengine yote alikuwa maskuli, basi yote alifuatilia, mahospitali. Kwa hivyo mimi hapa ndo nilivyomwamini Dr. Hussein, naamini akarejea madarakani atafanya kuliko haya, maana yake katuonesha mfano hasa. Mimi nimependa katuonesha mfano, na huu ndio unaotakiwa, kwa sababu yeye kenda kwa mambo ya kisasa.
Sisi tulikuwa tunakwenda na mambo ya zamani yale, Kanzoele na sote anakwenda na mambo ya Nzoele, lakini yeye amekwenda na mambo ya kisasa sasa. Kwa hivyo naamini ili kama mfano juzi nimetizama nini daraja la Uzi. Kwa hivyo hili alifuatilia sana kwa sababu asije akaregea. Nimetizama kama miezi 9 litajengwa lile, lakini akasema halifuatilii lile, linaweza likakawia. Kuna daraja Chwaka. Sasa yale ndio maendeleo. Kuna njia zile za wapi huku namba 1 huku, basi zile kuvuka pale, basi zile azifuatilie, sio wakae kitako tu, akakaa kitako zile haziendi, lakini zikenda, mbona sifa atazipata zaidi eh? Hapa sifa ashazipata kwa sababu kwa miaka 4 hii tu, mimi naamini chini ya miaka 40 na akitoka basi sifa sasa hivi kila mtu anamfuja, eh? Yule anasema hivi, yule anasema hivi, lakini sifa alizipata hii miaka 4 basi akatoka tu atamrisi marehemu babake, eh? Kila kati anatajwa bwana ruhusa, bwana ruhusa, kwa hivyo na yeye atatajwa bwana alofanya mengi zaidi, eh? Kuliko mimi naamini katika marais wote walopita, labda hashindiki Karume tu, kwa sababu Karume bwana ni rais wa mfano. Kwa hivyo labda imepita njia za Karume, kwa sababu Karume yeye alikuwa anafikiria mbali kabisa, alijenga mambo ya michenzani hayo. Sasa kama ingekuwa Mwenyezi Mungu angempa uhai, basi ingeendelea, sote tungekaa kwenye maorofa. Lakini sasa yeye bwana Hussein huyu, wewe mtizame miradi yake, anakwambia Kilimani tutajenga, eh? Pale fulani tutajenga. Kwa hivyo hule ndio urais. Mimi mwenyewe najiuliza, huyu Mheshimiwa Hussein pesa kapata wapi? Marais hao waliokuweko wote wale, atajenga kibarabara kidogo hapa na pale, eh? Atakionyesha kwenye mikutano, lakini yeye alhamdulillah njia mpaka kwetu Ndijani sasa hivi mimi nakwenda kwa dakika, nilikuwa nakwenda kwa saa moja nzima, lakini sasa hivi nikataka dakika 5, na usiku ninakwenda kiza kwetu, ninafika Ndijani. Nyumba kwetu iko ndani, lakini barabara mpaka kwetu kaizungurusha. Tunashukuru alhamdulillah. Kwa hivyo mimi nasema Hussein au Dr. Hussein au Mheshimiwa Hussein, kitu kikubwa miradi ufuatilie kama ulivyofuatilia hivi sasa hivi. Usikae tu ukasema unakaa juu ya meza basi sisi tutakuangusha, sisi wenyewe tutakuangusha.
Sana. Na siwezi kumzungumzia Dr. Mwinyi peke yake, nitamzungumzia pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa pamoja na makamu. Hii yote imedhihirisha wana Chama cha Mapinduzi pamoja na chama chetu wenyewe kuwa hawa watu wanatosha na wamesimamia ilani inavyotakiwa. Si rahisi wajumbe 2500 wakawapa kura za ndio wakawa na imani nayo, kwa maana hiyo imetosha na mambo yao yako mazuri. Na sisi watu wa mitaani kama ndugu zetu, wajomba zetu, kaka zetu walivyowapitisha kwa imani moja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar kwa kazi walizotufanyia za Chama cha Mapinduzi na maendeleo waliotufanyia, inatosha. Na shajihisha wananchi wote wa Tanzania nzima, wajomba zao, kaka zao ndio waloenda kuwapa kura imani ya kugombania tena 2025 Rais Mwinyi pamoja na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Basi nawashajihisha na Watanzania na Wazanzibari wote, na wao safari hii wajitokeze kutokana na mazuri walioweza kutufanyia marais wetu hao wawili, na ikiwa chama kimewapendekeza wao ndio wagombania wa chama chetu tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Mitano. Je, unamwambia nini katika mambo gani ambayo unataka ayafanye zaidi ili nchi zidi kuendelea?
Kwanza Rais Mwinyi ana raha, hataki kuambiwa, yote anayajua. Hatukutegemea yale alosema ya ajayo anafurahisha, wengi walikuwa hawajajua yale, na watu wakakebei, wakadharau, wakakashifu. Lakini sasa hivi watu wale wamekuwa wao wanasapoti vile, ndo muungwana ndo alivyo. Sasa mimi nachofikiria tu rais wangu tu, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, aendeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada haya mazuri aliyotufanyia, azidi kutufanyia mazuri, atushirikishe sote, tuwe kitu kimoja, tupendane.
Tuwe wamoja, tuheshimiane, mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo. Manake ndani ya nchi yetu kuna watu wengine hawakubali kuwaheshimu wenzao, wanaishi wao kama wao, wanaiona pesa yao ndo kitu kikubwa. Sisi wazalendo wa nchi hii, wana mapinduzi waliopindua wazee wetu ndani ya nchi hii, tunampongeza Rais Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawapongeza kwa juhudi zao na maarifa yao na kuiweka nchi kwenye amani. Mwenye macho haambiwi tizama. Na hapa unajua, hapa hii sehemu ya makaburi watu wamezikwa, hii sehemu ya ibada unajua, hii sehemu ya starehe, hii sehemu ya kula. Kwa maana vitu vyote vinajulikana. Tunachotaka Zanzibar, amani. 2025 tunaingia kwenye uchaguzi. Kama marais walinyamaza kimya na wakatuletea maendeleo, waende wakamchague rais wa Zanzibar kwa kura nyingi safari hii. Miaka yake mitatu Rais Mwinyi katuonesha mfano, naamini na hiyo mitano inokuja atazidi kutufanyia mambo yawe mazuri. CCM idumu, adumu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mama Samia Suluhu Hassan, adumu rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, adumu Nchimbi alochaguliwa juzi, alochaguliwa awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenyekiti wangu baba yangu alochaguliwa makamu mwenyekiti wa bara, na yeye adumu, na Mwenyezi Mungu aondoshe shari zote, aondoshe fitna zote. CCM idumu daima dawamu.
Kuna kauli ameisema mwenyewe Dr. Mwinyi jana kwamba yeye sio Hussein Magorofa, yeye ni Hussein Maendeleo. Una nini la kusema juu ya kauli hii?
Yeye ndo alichokisema, ndo yeye ndo anachoona kwa mimi hichi ndo nachotaka kukifanya. Waliobakia.
Kubwa ambalo wananchi ambalo wamelitaka kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuongoza tena katika miaka yake mitano, ikiwa wananchi watamchagua kwa mara ya pili. Wamemuomba sekta hizi mbili azishikilie kwa nguvu zaidi, sekta ya elimu na sekta ya afya. Hii ni Sauti ya Watu, mimi Rayani Hamadi Faki, nyuma ya kamera Habiba Salum. Tukutane katika vipindi vingine.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.